Kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati.
Ninaiona nguvu mpya inashuka juu yako. Ni siku ya kupokea nguvu mpya, ni siku ya kujazwa nguvu mpya, kama siku ya Pentekoste. Ninasikia sauti inaniambia ni kama siku ya Pentekoste, naenda kuwajaza watu wangu nguvu mpya. Anaendelea kuachilia nguvu ndani yako, ukaanze mwaka mpya na Bwana, ukatembee na Bwana. Ni siku ya kwenda kuamshwa kipawa cha Roho Mtakatifu ndani yako. Ipo nguvu mpya inapita ndani yako siku ya leo. Achilia moyo wako, achilia roho yako, achilia nafsi yako. Ipo nguvu ya Mungu inashuka ndani yako, inashuka. Roho Mtakatifu anapita ndani yako. Mwambie Bwana, usinipite. Baba, usitupite siku ya leo, usitupite Bwana, usitupite Yesu Kristo, usitupite Yesu, usitupite Yesu, usitupite Yesu, usitupite Yesu, usitupite Yesu katika ibada wewe Bwana, usitupite Roho Mtakatifu, usitupite Bwana, usitupite Baba. Tunatamani kutembea na wewe, tunatamani kuanza na wewe, tunatamani kumaliza na wewe Baba, usitupite Yesu. Kama sio wewe Yesu, mimi ningekuwa wapi Mungu? Mimi ningekuwa wapi Yesu? Mimi ningekuwa wapi Yesu? Mimi ningekuwa wapi Mungu? Ningekuwa wapi Yesu? Baba, tunakushukuru Yesu. Tunasema asante Baba, asante Yesu, asante Yesu. Ningekuwa wapi Yesu? Ningekuwa wapi? Arasikoro, arababasikiriko. Mshukuru Baba, mshukuru Mungu. Ninasikia kushukuru. Mwambie Bwana nakushukuru kwa neema yako. Arabazikata, arakabobobo, rikaratabazikerata, ozikarabo, rizikara, ozarazika, obazira, Obazikiyoro azikaro ozia obasi okarabo ozakarabo ozia oresi ozika orabosi ukowasinarao azikabozia oresi.
Oh Yesu, asante. Asante Yesu.
Bwana takatifu, Bwana takatifu, Bwana takatifu, oh mtakatifu Bwana, takatifu Bwana, takatifu Bwana, takatifu Bwana, takatifu. Ina mikono yako juu, mshukuru Mungu. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa neema yako, ninakushukuru kwa Roho wako Mtakatifu, ninakushukuru kwa kuanza na wewe, maana nimekuona Bwana. Asante kwa sababu umeshuka juu yangu, asante kwa sababu umenitia nguvu mpya. Mshukuru Bwana kwa maana Roho Mtakatifu ameshuka ndani yako, kwa maana Roho Mtakatifu amekutia nguvu mpya. Mwambie Bwana asante, asante kwa ajili ya ibada ya baraka, asante kwa ajili ya neema ya Mungu, asante kwa ajili ya shukurani. Rudisha sifa na utukufu kwa Bwana. Ninasikia ndani tuendelee kumshukuru Mungu. Mwambie Bwana asante kwa sababu umenipa uhai, umenilinda hata mwaka mzima. Baba, umenilinda, umenilinda na ajali, umenilinda na magonjwa, umenilinda na mauti. Hata watesi wangu walipojipanga kupigana nami, ya Bwana, wala sikuogopa, maana ulikuwa adui wa adui zangu na mtesi wa watesi wangu. Baba, ninakushukuru. Mwambie Bwana asante, asante Yesu kwa kulinda familia yako, kwa kuwalinda watoto wako, kwa kuilinda ndoa yako, kwa kulinda uchumi wako, kwa kulinda maisha yako ya kiroho. Amekulinda kiroho, haukuanguka. Wengine wameishia dhambini, wameishia mwaka 2025, wengine wamekufa na dhambi, wameenda jehanamu, lakini wewe unaishi milele, uko hai kiroho na kimwili. Hauna budi kumwambia Bwana asante, asante. Wengine wameangukia kwenye ulevi, wengine uzinzi, wengine ukahaba, lakini wewe unaishi, uko bado ni mtakatifu, bado unampendeza Bwana, bado umeshikamana na Bwana, haujamwacha Bwana. Mwambie asante, asante Yesu Kristo. Baba, tunakuinua, tunakuinulia sifa na shukrani, tunasema asante kwa ajili ya ibada hii. Endelea kusema nasi, uwepo wako usiondoke ndani yetu, usipunguke Bwana, usitupungukie Yesu, tunakuhitaji Bwana. Roho Mtakatifu, endelea kusema na mama yule, sema na kijana yule, sema na binti yule. Tunakabidhi maisha yetu mikononi mwako ya Bwana. Roho yangu naiweka mikononi mwako Baba, roho za watoto wangu naziweka mikononi mwako Yesu. Baba, tunakushukuru, tunainua jina lako Baba, tunasema asante Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Piga Yesu makofi, ongeza makofi ya shangwe, ongeza makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Yesu, Yesu, sema Yesu, Yesu. Haleluya, haleluya. Mwambie asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Nasikia kushukuru, nasikia shukurani, nasikia tumshukuru Mungu, tumwambie Yesu asante. Ananiambia kwamba ni majira ambayo anaenda kukupa nguvu mpya, nguvu ya kuanza na Bwana. Unaenda kuanza upya na Bwana, unaenda kutembea na Bwana. Anaenda kukupa nguvu mpya kwenye huduma yako, anaenda kukupa nguvu mpya kwenye uchumi wako, anaenda kukupa nguvu mpya ya kiafya. Ulikuwa ni mgonjwa, ni mdhaifu, anaenda kukuinua sasa. Sema amen. Sema amina tena, ongeza amina tena. Nione watu tukipungana mikono namna hii. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi, ongeza makofi ya shangwe. Haleluya, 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 haleluya. Mungu akubariki sana. Naomba uketi kwa miguu yako. Haleluya. Ni majira ya kwenda kumshukuru Mungu, ni majira ya shukrani. Mwambie jirani yako tunaenda kumshukuru Mungu. Mwambie jirani yako tunaenda kumshukuru Mungu. Mwambie tena, mwambie tena, mwambie hongera kwa ajili ya kuvuka mwaka. Hongera kuvuka mwaka ukiwa hai. Hongera kwa kuwa hai. Hebu pigia Yesu makofi tena. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana. Hatuna budi kumshukuru Mungu. Ninashindwa hata nianze wapi. Nasikia ndani shukrani, nasikia ndani kushukuru Mungu. Yamkini mimi nisingevuka, yamkini watoto wangu adui alikuwa amepanga mabaya, alikuwa amepanga mauti hata juu ya watoto wangu, lakini Mungu ametuvusha. Sema amen, sema amen. Walikuwa wameandaa mitego ya ajali. Kuna watu wamepitiwa na tarehe 29 mwezi wa 10, wamekufa kipindi cha machafuko. Wewe ni nani? Mwambie jirani yako, wewe ni nani? Wewe ni nani unaishi hata sasa? Ni neema tu. Mwambie tena ni neema. Simama, mwambie watu wawili watatu, mwambie ni neema.
Kuwa hai ni neema, ni upendo wa Kristo uliotuweka hai. Haleluya! Mwambie Mungu akubariki, mwambie Mungu akutunze, mtakie baraka. Mwambie Mungu akutunze mwaka 2026, umalize na Bwana, anza na Bwana, enenda na Bwana, umalize na Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie Bwana awe pamoja na wewe, asikuache, asikuache. Watoto wasiwaache Bwana, Bwana asiwapungukie. Haleluya, haleluya, haleluya. Ongeza tena kelele za shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akubariki na ukutunza. Mungu akuongezea umri zaidi. Alikuwa shetani amepanga utakufa mwaka 2025, ameshindwa kwa jina la Yesu. Ameshindwa kwa jina la Yesu. Wachawi walisema utaishia mwaka 2025, wameshindwa kwa jina la Yesu aliye hai. Na tumevuka, tumeshinda na zaidi ya kushinda. Sema amen. Tumevuka kwa kishindo. Sema amen. Piga Yesu makofi tena. Haleluya, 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 haleluya. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasinililie mimi. Sema, waambie jirani yako usimlilie Mungu, songa mbele. Akamwambia waambie wana wa Israeli wasinililie mimi, waambie wasonge mbele. Sema amen. Mwambie jirani yako songa mbele, usikate tamaa. Mwambie tena usikate tamaa, usiogope, usiogope. Au maadui unaowaona leo, uliowaona mwaka 2025, hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena. Ongeza makofi ya shangwe, mwambie tena hautawaona hao maadui uliowaona 2025, hautawaona mwaka 2026. Sema amina, sema amina, sema amen. Haleluya, haleluya. Tumeshinda na zaidi ya kushinda kwake yeye anayetupenda. Sema amen. Yupo Mungu anayetuvusha. Aliwavusha wana wa Israeli bahari ya Shamu, wakapita katikati ya maji, na umepita katikati ya magonjwa. Sema amina. Umepita katikati ya mateso, walikuwa wameandaa mauti na jeneza na kaburi, lile kaburi limekuachilia. Sema amina. Badala ya kuzikwa wewe, watazikwa wao. Sema amen. Sema amen. Waliokupangia mabaya yanawarudia wenyewe. Maandiko yanasema shimo waliokuchimbia wewe watatumbukia wenyewe. Haleluya. Na watumbukie wao na familia zao wasipotubu na kuokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Amen.
Basi kwa nafasi hii nichukue nafasi kukaribisha watu kwanza kwa ajili ya sadaka. Tutaanza na sadaka ya kawaida ya upendo, sadaka ya upendo ambayo ni sadaka ya kawaida, na wale wenye shukurani, kuna wengine labda wana zaka. Mungu amekubariki kuwa na zaka au shukurani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukasave ukaendelea tena ukaanza moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Salama. Pia namshukuru Mungu, wote ni wazima, familia yote. Amina. Mungu awabariki sana. Amina. Pia nawashukuru kanisa wote, naona mko vizuri, wote ni wazima, na pia nyuso zinatabasamu, mnapendeza kwa amani. Amina, mbarikiwe sana. Karibuni sana, tuendelee kumtukuza Mungu mahali hapa 2026. Amen, mbarikiwe.
Amen.
Amina.
Ya, hebu ongeza makofi tena kwa Yesu.
Amen.
Ya, nami sina budi kuwashukuru wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Sina budi kuwashukuru kwa kututia moyo kwa uwepo wenu.
Amen. Amen.
Uwepo wenu umekuwa baraka, haukuja kwa bahati mbaya. Mwambie jirani yako, hukuja kwa bahati mbaya, ni kusudi la Mungu.
Amen. Kuja kwa bahati mbaya. Kusudi la Mungu.
Sema amen.
Amen.
Of course mwaka 2025 tulipitia mambo magumu. Yaani tukisema tuelezee, kwa sababu tumepata misiba, tulikuwa tumeenda Kigoma kwa ajili ya sherehe mwezi wa 5. Tunafika tu Kigoma tunapata msiba wa baba mkwe. Kwa hiyo tarehe ambayo yule mdogo wake na huyu angefunga ndoa ndio tarehe tukamzika baba yake, baba mkwe. Alafu tarehe ambayo ndo akafariki. Tarehe ambayo angefanya send off ndo alifariki. Tarehe ambayo angefunga ndoa ndo tukamzika baba mkwe. Kwa hiyo ndoa ikaahirishwa. Tumemaliza ndoa, tumemaliza mazishi, ikabidi tukae wiki kadhaa tukafanya ndoa. Wakafanya, ikabidi wafunge ndoa. Wamefunga ndoa, wamemaliza, tukaenda kwenye mkutano wa Injili. Tumeenda kwenye mkutano wa Injili. Tumeenda kwenye mkutano wa Injili sehemu fulani. Tulikuwa na mkutano mkubwa wa Injili. Naomba utueleze Zakaria.
Tumeenda kwenye mkutano wa injili sehemu fulani. Tumemaliza mkutano tu, nisikilize. Ile tunashuka pale mjini, Kigoma mjini. Tumekaa siku ya kwanza ya pili, tukapigiwa simu huku tumeibiwa. Tumefanyaje? Wakaiba kila kitu. Karibia kila kitu. Wakaiba godoro, wakaiba nini, TV, wakaiba nini, vitu vingi humo ndani. Wakaiba kila kitu. Kwa hiyo kwa kweli, lakini Mungu alinionyesha usiku kabla hilo tukio. Akanionyesha kwamba kuna tukio linaenda kufanyika nyumbani, ila sikujua ni tukio gani. Kuna tukio baya ambalo litakuumiza, lakini usiumie, kwa sababu ni vita na ni kisasi, kwa sababu ya kazi uliyoifanya. Kuna makahaba wameokoka, wavuta bangi kule wameokoka, watu wengi. Kwenye ule mkutano ukiingia hata mtandaoni utaona wapo wavuta bangi, si ndio? Watu walinyoa nywele, nywele zilikuwa hapa, waliokoka. Watu walikuwa wanaingilia nyumba za watu wachawi, waliokoka. Kwa hiyo shetani akaumia, kwa nini watu wake wamefanyaje? Wamefunguliwa. Kwa hiyo akatuma kisasi huku, kwa akawaandaa watu wakaja kutuibia. Haleluya. Lakini Mungu akasema wewe utumaini tu, kwa sababu yupo Mungu atakurudishia mara 100. Na namshukuru Mungu, tulipofika hapa baada ya wiki mbili, kwa kweli tumemwona Mungu. Waliiba TV ya inchi 17, nikapata TV ya inchi 32. Simpigie Yesu makofi.
Amen.
Nikaleta kitanda kingine, nikaleta godoro lingine, nikaleta vitu vingine, na Mungu akafanya muujiza mkubwa sana. Na kulikuwa kuna kamera ambayo nimeinunua kwa ajili ya huduma. Ile kamera niliagiza Dar es Salaam na wakataka kunidhulumu. Ipo ndani. Wakataka kunidhulumu ile kamera. Siku hiyo anaiba ikadondoka hapo kwenye kona hapo. Na niliomba, walipotaka kunidhulumu nilimuomba Mungu. Mungu akamgusa yule mtu afa akaniagizia, nikaipokea stand. Walipokuwa wanaiba vile vitu ilianguka pale. Tulikuta pale. Kwa hiyo Mungu aliendelea kututetea, mpigie Yesu makofi. Basi kwa nafasi hii, kwa maneno machache, tunamtolea Mungu shukurani yetu, sadaka ya shukurani kwa ajili ya upendo wake kwetu.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Amen. Mungu abariki sana.
Amen.
Basi karibu mwingine haraka haraka.
Lakini mimi namshukuru Mungu.
Amen.
Naepushiwa kila kitu, mitego maadui yote anapishiwa mbali. Namshukuru Mungu ananitetea mpaka kufika leo mwaka huu, leo tarehe 1. Watoto wangu wazima wako mbalimbali, wengine Dar es Salaam, wengine Zanzibar, wanaenda kwa kurudi kwa kuvuka maji, wanaenda huko Zanzibar wanakuja Dar es Salaam, wanaenda Zanzibar wanakuja huku Dar es Salaam, wanafanya kazi huko, wote wako huko huko.
Amen.
Lakini namshukuru Mungu wako wazima wa afya. Namshukuru Mungu kwa kila siku, kwa kila dakika, kwa kila masaa. Sina cha kumpa, lakini Mungu naomba anione na mimi Mungu nitapata tu cha kumpa Mungu Mwenyezi.
Amen.
Asante Mungu kwa kuwa tuko wazima wa afya, familia nzima na watoto wangu na vijukuu wangu.
Mm.
Namshukuru Mungu. Mungu asante, endelea kutulinda, endelea kusimama Mungu wangu.
Amen. Amen.
Asante Mungu, endelea kuniponya, endelea kunifurika damu yako ya Yesu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mungu wangu asante Baba, asante Mungu wangu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Jamani, ongeza makofi kwa ajili ya shukurani kwa mama yetu
Amen. Amen.
Mama Eva. Amen. Mungu akubariki sana.
Apewe sifa. Mimi ninamshukuru Mungu kwa kunivusha 2025 kuingia 2026. Amenivusha mimi na pia ametuvusha wote na familia yetu, amewavusha wazazi wangu wako salama kabisa, wameingia 2026. Kwa hiyo ni jambo ambalo ninamshukuru Mungu, amewavusha dada zangu, amewavusha wadogo zangu na kaka zangu, pamoja pia na watu ambao ninawafahamu na ambao wananifahamu na wale ambao siwafahamu, Mungu amewavusha. Kwa hiyo ni jambo ambalo ninamshukuru sana Mungu na amenivusha, na ninamuomba pia Mungu aendelee kuniinua, aendelee kuinua katika huduma yangu, anipeleke viwango vingine. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Hey, natamani kuhubiri, niende Kongo, niende Zambia kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ndio hivyo, watu tunatoka mbali, kwa hiyo hapa tunafahamiana, ili siku ambazo zinaendelea huko mbele utakuwa unatuona mtandaoni tuko na pasta, ili ujue kwamba hao watu bwana tulianza nao, tulikuwa pale mbugani.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Sina mengi, Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Ongeza makofi, hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Mm.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki sana. Basi kama shukurani zimemalizika, basi tusimame tumshukuru Mungu kwa pamoja kwa sekunde chache, alafu tuliombee neno la Mungu kwa ufupi kabisa. Tutakuwa na neno la Mungu kwa ufupi kabisa, maana muda umekwisha. Watu walioandaa pilau zao waende wakale. Amen. Uliandaa nyama, wali, tukaribishane pia baada ya kumaliza ibada. Karibuni nyumbani kwetu. Mimi nawakaribisha, karibu. Nimeandaa nini sijui, tutajua huko huko. Sema amen.
Amen.
Mlichokikuta ndo mtakula hicho hicho. Sema amen.
Amen. Amen.
Tule pamoja kwa upendo eti. Ni siku ya upendo, tumevuka wote salama.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Baba, tunakushukuru, tunasema asante.
Amen.
Shukrani zote tulizotoa mbele zako e Bwana, na wengine ambao hawajatoa shukrani, lakini ndani ya mioyo yao wana shukrani. Baba, tunasema asante kwa sababu tumekushukuru katika siku ya leo, kwa sababu umetuvusha salama. Baba, tunasema asante, hatuna njia nyingine ya kusema bali ya kusema tunakushukuru. Baba, tunaendelea kuomba neema na kibali machoni pako. Roho Mtakatifu, tazama tunaenda kwenye neno la Mungu, tunaomba Roho Mtakatifu tutumie kama chombo tu Bwana. Baba, nipake mafuta mabichi, naendelea kuwa pamoja nami, usinipungukie. Neno lako kwa ufupi kabisa ni limejaa nguvu na uweza na upako wa Roho Mtakatifu. Baba, asante kwa sababu tunatisha kuzimu na mapepo majini na nafasi, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Tumeombea neno. Somo letu tutaitoa kwenye kitabu kile cha Zaburi 100. Zaburi 100. Neno moja tu tutaka tuliangalie basi. Baada ya hapo tunamshukuru Mungu, tunaenda nyumbani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusichoke. Leo sio siku ya kuchoshana eti. Kama kuomba tumeomba, tunamwona Roho Mtakatifu ameshuka hapa, amesema nasi. Kwa kweli, yani tunamshukuru Mungu sana. Imekuwa ni ibada ya ajabu sana, ibada ya pekee. Tunatamani tuanze na mwanzo huu huu mpaka tumalize. Sema amen.
Amen.
Tuanze na nguvu za Mungu. Bwana akasema nanyi mtapokea nguvu akishawajilia Roho Mtakatifu. Jitahidi sana kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Kaa vizuri na Mungu. Zaburi ya 100, Biblia inasema, tasoma kwa msaada wa Bwana. Mfanyeni Bwana shangwe dunia yote. Dunia, dunia, mfanyeni Bwana shangwe dunia yote.
Yote. Yote. Yote.
Kumbe dunia yote inapaswa kumfanyia Bwana nini? Shangwe. Shangwe ni nini? Shangwe ni furaha. Sema furaha.
Furaha.
Sema furaha.
Furaha.
Yaani ni sherehe, kusherekea. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Kwa nini?
Kwa furaha.
Kwa nini?
Kwa furaha.
Tumtumikie Mungu kwa nini?
Kwa furaha.
Kwa furaha. Mwambie jirani yako, muulize jirani yako, una furaha?
Una furaha.
Mwaka 2026 una furaha?
Mwaka 2026 una furaha.
Una amani?
Una amani.
Haleluya.
Amen.
Anasema njooni mbele zake kwa nini? Kwa kuimba. Kwa kufanyaje? Kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu. Bwana ndiye nani?
Mm.
Ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Mwambie jirani yako, mimi ni Mungu, mtu wa Mungu.
Mimi ni mtu wa Mungu.
Mimi ni mtu wa Mungu.
Mimi ni mtu wa Mungu.
Sisi tu watu wake.
Wa Mungu.
Tumekusanyika hapa kusherehekea, kumwadhimisha Mungu kwa sababu sisi tu watu wake. Naye anajua sisi ni watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatulinda, anatupigania, anatuponya, anatuwekea ulinzi katika kila eneo. Jana tulisoma kwamba Bwana Mungu alituwekea nguzo ya moto mbele yetu katika mwaka 2026. Tunatamani nguzo ya moto isimame mbele yetu kutulinda. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anasema pia tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Kwa kufanyaje? Maana tumekuja kufanyaje hapa? Kushukuru. Kufanyaje? Kumshukuru Mungu. Nywani mwake kwa kusifu. Tumemsifu hapa eti? Tumemsifu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia anasema mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema. Bwana ndiye mwema.
Mwema.
Bwana ndiye mwema. Rehema zake ni za milele na uaminifu wake vizazi hata vizazi. Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi. Tunarudi Zaburi ya 27. Twende Zaburi ya 27. Twende Zaburi ya 27. Kukazia andiko letu. Zaburi ya 27 1 mpaka 3. Anasema tu watu wake, tumwimbieni sherehe za shangwe, tuingie nyumbani mwake kwa kushukuru, Tuwe na shukrani. Tuwe na nini?
Na shukrani.
Hata kama una pesa, una nguo, una nini, una chochote, hujavaa nguo mpya, lakini mshukuru Mungu, eti? Mshukuru Mungu kwa kuwa hai. Sema amen. Mshukuru Mungu tu. Aliyevaa mpya na wewe ambaye umevaa kuukuu, wote mko wazima. Amina. Amina. Mshukuru Mungu. Kuna mwingine anaumia kweli. Kwani sherehe imefika, sina nguo ya kuvaa. Unawaza nguo, unaweza kuwa unawaza uzima. Kuna mtu yuko hospitali anawaza kwamba Mungu nisaidie nitoke humo hospitali eti. Hey, kuna wengine wanatoka ni maiti walishakufa. Kwa sisi tuna haja ya kumshukuru Mungu, kumwambia Yesu asante. Sema Yesu asante. Sema tena asante. Sijavunjika hata kidole mwaka 2025, sijakatika hata kucha ikang'oka. Wengine wamevuka mwaka wana jicho moja. Wana jicho moja.
Moja.
Wengine wana mguu mmoja, wengine ni walemavu, wamepata ajali. Haleluya. Mungu wa kamera, tulia. Kameramani huyu jamani, huyu kameramani huyu. Tutamshtaki huyu.
Amen.
Kameramani, wanakufuatilia mtandaoni huwa mimi ndio nakutana na maswali mengi.
Amen.
Mbona kamera haitulii?
Amen.
Huyu alikuwa anachukua alikuwa ni nani huyu? Au ni mwanafunzi?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unapokuwa inayumba yumba sana unamuumiza macho mtazamaji. Alafu anakosa utulivu wa kuangalia kile kilichokuwa kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuna vijana hapo tutawafundisha tu jinsi ya kuchukua, na kuna kamera kule niliwaambia tutanunua na stand. Mtakuwa mnakaa kwenye kamera, mnakaa pale, mnachukua matukio yote, mnazoom kila kitu moja kwa moja live. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nyosha mkono vijana, nyosha mkono vijana. Pigeni makofi jamani kwa ajili ya vijana wetu. Mungu anawapenda sana vijana wazuri wa baraka hawa. Mungu awabariki sana. Sema amen.
Amen.
Ya, watumishi wa Mungu. Unajua utumishi wa Mungu sio tu kuhubiri kama hivi ninavyohubiri. Utumishi wa Mungu sio tu kuwasha vyombo. Utumishi wa Mungu ni yoyote anayefanya kazi ya Mungu nyumbani, maana ni hata alifagia asubuhi hapa ni mtumishi wa nani? Amefanya usafi hapa. Jamani, eti nani alifagia hapa asubuhi? Na nani? Tulikuwa wawili tu. Ni watumishi wa Mungu, sema amen.
Amen.
Tumefagia asubuhi, tumepanga viti. Jamani, huu ni utumishi. Dorcas alifanya utumishi wa Mungu kwa kutengeneza tu madhabahu, kupamba kama hivi. Na hapa tuna mpango tuongeze vitambaa. Jamani, wamama, kwanza nilikuwa sijatoa mrejesho. Mlitoa pesa kwa ajili, mlichangia pesa. Kuna watu walitoa 1000 moja, 1000 moja kwa ajili ya vitambaa. Na nyingine nikaja nikaongezea, tupata kama shilingi elfu ngapi? 6,000, na mimi nikaongezea 10,000. Kwa 16,000 tulinunua vitambaa hivi hapa. Hebu mpigieni Yesu makofi kwa ajili ya vitambaa. Tulinunua vitambaa hivi hapa vya kuanzia, lakini tunatamani tuongeze vitambaa. Sema amen. Bado wamama tunawadai muwe na mikakati zaidi. Tunataka tulete ile tubari tulifunge hapo nje, kwa nje huko. Tukishaziba tunataka vitambaa vitembee huko, mlete mashuka. Mama mmoja alitoa mawazo pale, mke wa mwalimu akatoa mawazo kwamba tununue mashuka tuyapige huku. Ndio tunataka hivyo, tuyapige mashuka huku pote huku, mashuka papa na ng'aa huku juu, tutajua tutawekaje, tutaziba huku. Ili hatutaki kesi, ukiingia yani ni raha mstarehe. Sema amen.
Amen.
Kajengo kadogo lakini kana thamani, kana utulivu. Amina.
Amen.
Hapa tunamaliza kupiga jamvi, yani huku chini tunajua tunafanya nini. Mungu atafanya kitu tu. Sema amena.
Amen.
Huko mbele unashangaa carpet, ukiingia unakutana na carpet tu. Simenti imeshapigwa carpet. Unaacha viatu nje eti. Kuna makanisa nimefika pale Dar es Salaam kuhubiri. Kanisa ndogo kama la hivi. Wana zile manyoa manyoa, zile zuia za manyoa ndio wametandika kuanzia madhabahuni mpaka huku. Kwa ukiingia una viatu tu, hata kama na viatu sawa, lakini uwe smart, uviangalie kwanza eti. Lazima uviangalie. Je, vina tope, vina mavi? Maana safi mle ndani. Alafu wamepiga viyoyozi. Kuna zile air conditioner zimewekwa, zimefungwa, lakini nje wameziba na manani na masimboli tu. Lakini ndani ukiingia huwezi ukaamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukija nikakuonyesha kwenye picha huwezi ukaamini kwamba ili kanisa ndani ndio liko hivi, lakini nje wameziba na masimbodi. Alafu akafunga huku akaweka simbodi na hapa ndani. Hapa tu sasa tukapiga simbodi, tukafunga. Taa zinawaka tu safi masaa yote. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshafunga wiring hapa. Tunakuja kumalizia tu. Mungu ni mwaminifu, sema amen. Kila kitu kinawezekana kwake aaminie. Haleluya.
Amen.
Kila hata mbuyu ilianza kama nini? Kama mchicha. Wao waliweza wana nini? Sisi tumeshindwa tuna nini? Amina. Tunaye Yesu. Yeye ni tajiri zaidi ya matajiri. Sema amen.
Amen.
Ipo siku hapa tunatamani drums zije. Ipo siku unashangaa drums ziko hapa. Usishangae. Mwambie jirani yako usishangae.
Usishangae.
Na nyie ndio wapiga drums tutawafundisha. Tutaleta fundi hapa.
Mwalimu atakuja kuwafundisha kupiga drums. Unajua zile ta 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 pa, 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 pa. Na gitaa atakuja hapa gitaa. Te, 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 te. Yupo mtumishi wa Mungu hapa mwalimu. Atakuwa anapiga mwinjilisti. Wapo watumishi wa Mungu hao hapa. Tuwafundisha mnakaa hapo pa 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 ta ta ta. Keyboard gang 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 gang. Yaani vyote hivyo vitakuja. Sema amen. Ongeza amina tena kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo usishangae kuna watu wako hospitalini wamelazwa, wengine wamevuka ni viziwi, hawasikii, wengine walemavu wa macho hawaoni. Mwingine amepofuka macho. Juzi nimeona clip moja, mama mmoja, mke amemwagia mwanaume nini? Maji ya moto. Maji ya nini?
Ya moto.
Ya moto. Tayari amekuwa mlemavu. Mwingine amefanya hivi, mwingine sio amemkata sehemu za siri. Ipo clip mpaka leo mtandaoni. Baba mmoja amekatwa sehemu za siri na mke wake. Ugomvi.
Yes, ndio.
Usicheke. Dunia ina mambo mengi. Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nakwambia dunia imevaa gunia, imevaa nini?
Gunia.
Sasa hivi hatuna dunia. Mtu anamchoma kisu, mke wake anamuua, mume anamuua mke. Kisa wivu wa mapenzi na nini? Juzi tumeona hapa Tabora, watu wanauana. Baba anaua watoto kwa ajili ya ndagu ili apate pesa. Mtoto wa kwanza au wa mwisho anaua. Ndio dunia ilikofika. Amen. Amen. Lakini sisi tuwe na upendo. Ndio maana Yesu alisema katika nyakati za siku za mwisho upendo wa wengi utafanyaje? Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utafanyaje?
Utapoa. Utapoa.
Utapoa. Na upendo unafanyaje? Unapoa. Maasi yanapoongezeka na upendo unafanyaje?
Unapoa.
Unapoa, unashuka. Yaani kupoa ni kupungua kwa upendo, kushuka kwa kiwango cha nini? Cha upendo. Hata ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika. Hebu fuatilia, unajiuliza kwa nini? Hadi za watakatifu waliookoka ndio zinaongoza kwa kuvunjika. Kwa nini? Kwa nini? Maana shetani ameingilia kati, ameondoa upendo, tunda la upendo. Kwa sababu upendo ni moja katika matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Zile yale matunda 9 ya karama za Roho Mtakatifu. Haleluya. Na upendo ndio msingi wa kanisa, upendo ndio msingi wa familia, upendo ndio msingi wa taifa. Taifa likiondoka na likiondolewa upendo limekwisha. Ukiona machafuko yalitokea, kisa nini? Upendo. Upendo umefanyaje? Umeondoka. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Upendo umebeba kila kitu. Upendo umebeba baraka, umebeba mafanikio. Utampenda jirani yako usiyemuona, utamchukia jirani yako usiyemuona, alafu mpende Mungu unayemuona eti. Kwa hiyo tunapoazimisha mwaka mpya, tuazimishe kwa upendo. Sema amen. Tuanze kwa upendo, tumalize kwa upendo. Sema amen. Tuanze na Bwana, tutembee na nani? Na Bwana. Na Mungu akasema amri iliyo kuu, pendaneni. Mwambie jirani yako pendaneni. Mwambie jirani yako nipende tu.
Nipende tu.
Hata kama na pua moja nipende.
Hata kama na pua limekatika nipende.
Hata kama na mguu mmoja jamani, si unipende tu.
Pende tu.
Mbona Mungu ananipenda hata kama wewe utanichukia? Mungu ananipenda. Sema amen. Mungu haangalii pua. Mungu haangalii mdomo, haangalii sura. Hata mbuzi ana sura eti. Hata kuku ana sura nzuri. Uongo? Eti kuku ana sura nzuri? Hana. Ni mbaya. Mbona unailaga? Kama kuku ana sura mbaya dada, mbona tunaila? Mtu anakula kuku hadi na kichwa. Nzuri. Ndio ya kwake aliyoumbiwa. Sasa unataka ufanyeje?
Mpaka na miguu.
Na kama wewe utaiona ni mbaya, jogoo yeye anaiona ni nzuri. Sema amen.
Amen.
Wewe unaweza kuona sura ya huyu mwanamke ni mbaya, lakini mwenzako halali. Amaje? Halali. Mbona jogoo pale halali, anatembea usiku na mchana, yuko anamtafuta yule kuku, Mpaka anamvisha na kitenge. Pa, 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 pa. Unajua kuona eh? Sasa wewe ulishawahi kuvisha kitenge wangapi? Hata mama yako mzazi, hata kumpa kitenge jamani hamna. Haleluya.
Amen.
Upendo, hata mama tu kumpelekea kitenge hamna. Jogoo anamvisha kitenge mke wake. Pa, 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 pa. Huu upendo huu. Ni upendo. Kwa hiyo tunaposherehekea sikukuu, tusherehekee kwa upendo, tuazimishe kwa upendo. Tutamani kuanza na Mungu, tuenende na Mungu, tumalize na nani? Na Mungu. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Anasema kwenye kitabu cha Zaburi 27. Zaburi ya 27. Twende haraka Zaburi ya 27 tukamalize. Watu wasije wakanipiga mawe. Nasema hii pilau huko wengine ndio wapishi kama kina Esther. Kina Esther ndio wapishi. Sasa huko itakuwaje? Watu watakula saa 10. Sasa Zaburi ya 27 inasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Mwambie jirani yako Bwana ni nuru yangu.
Bwana ni nuru.
Mwaka 2026 Bwana ndio atakuwa nuru yangu na wokovu wangu, atakuwa taa ya miguu yangu, ataniongoza katika njia zangu zote. Sitaongozwa na shetani, wala shetani hatanifuata. Haleluya! Usikubali shetani akakufuata nyuma yako. Haleluya, haleluya! Hakikisha umeongozwa na nuru ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huyu ni Daudi, anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Muulize jirani yako, nimwogope nani sasa?
Muogope nani sasa?
Mwambie tu nimwogope sasa nani?
Muogope.
Kama Bwana yuko upande wangu, sitaogopa wachawi, sitaogopa magonjwa, sitaogopa maskini, sitaogopa laana, sitamwogopa yoyote, kwa sababu Bwana ni nuru yangu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana ni ngome ya uzima wangu. Hakikisha Bwana awe ngome yako. Halo? Halo?
Amen.
Unasema halo, halo.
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 Hakikisha Bwana awe ngome ya maisha yako. Akailinda familia yako, alinde ndoa yako, alinde watoto wako, alinde uzao wako, alinde nyumba yako, akailinde na mashamba yako. Usipeleke matunguli kwenye mashamba. Usipeleke ilizi kule shambani. Ilizi hazitakulindia shamba, bali Yesu atakulindia mashamba yako. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Anasema ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, watenda mabaya waliponikaribia, mwambie jirani yako, watenda mabaya watakapokaribia, watenda mabaya watakapokukaribia,
Watenda mabaya watakapokaribia, ili wakule nyama yako, watesi wako
ili wakule nyama yako, watesi wako na adui zako watajikwaa na kuanguka. Lazima waanguke kwa jina la Yesu. Lazima waanguke kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila wachawi waliokufuatilia mwaka 2025 wameanguka, wewe unaondoka na Bwana. Sema amen.
Amen.
Walikupangia magonjwa, unaondoka na uzima. Sema amen. Walikupangia mauti, unaondoka na uzima. Sema amena.
Amen.
Sema amina tena. Unaposema amina inakuwa. Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Haleluya, haleluya. Tamani sana Bwana awe ngome yako. Mungu akikuwekea ngome, hakuna nguvu za kukugusa. Bwana atakulinda, utakaa katika uwepo wa Mungu. Bwana atakuatamia kama kuku anapoatamia vifaranga vyake. Haleluya, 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 haleluya. Jeshi litapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Mwambie jirani yako usiogope. Vita vitapojitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo hili nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake, mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya. Pigie Yesu makofi mazuri. Bwana akusitiri, Bwana akakulinde, akuwekee ngome na uzio, akakulinde na maadui, akakulinde na magonjwa ya Misri. Yale magonjwa yaliyokutesa mwaka 2025 yasikutese mwaka 2026. Uwe ni mwaka wa baraka, wa kuzidishwa na kuongezeka, mwaka wa ulinzi, mwaka wa ushindi. Akuwekee ngome kwenye familia yako, kwa watoto wako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, kwenye uzao wako, kwenye kazi yako, hiyo ofisini kwako, na Mungu akulinde na kutunza. Simama kwa miguu yako tukamshukuru Mungu. Simama kwa miguu yako. Baba, Baba kuna wimbo unasema Baba ninasogea, Bwana ninasogea chini ya mkono wako, Bwana ninasogea, sogea, ninasogea chini ya mkono yako Baba ninasogea hapa mbele.
Baba ninasogea, Baba ninasogea chini miguu yako, Baba ninasogea, Baba ninasogea, Baba ninasogea chini ya miguu yako, Baba ninasogea, Baba ninasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako, Baba tunasogea, Baba utuinue, Baba utuinue, tuko kwenye madhabahu
Baba, oh Baba, gea chini miguu yako Baba ninasogea, Baba, oh ninasogea, ninasogea miguu yako Baba, Baba utuinue Yesu, oh Baba,
Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea, Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Oh, tunasogea. Sogea mbele za Bwana. Tunasogea, wewe tunasogea, oh, chini Inua mikono yako juu. Wakati huo unamtafakari Bwana. Baba tunasogea, tunasogea, Baba tunasogea, wewe Baba chini ya miguu yako Baba tunasogea, oh tunasogea Baba wewe tunasogea Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea, Baba tunasogea. Tafakari Bwana. Baba hebu sogea mbele za Mungu. Chini ya miguu yako Baba tunasogea Baba tunasogea, wewe Baba, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea. Inua mikono juu, sema Bwana Yesu, penda uovu.
Bwana Yesu,
Ee Yesu, naomba unisamehe, naomba unitakase. Nimetenda hila, nimetenda kinyume na wewe, nimetenda dhambi kwa mikono yangu. Baba itakase, takasa Bwana, takasa fikra zangu, takasa akili zangu. Nimefikiri, nimeamua kinyume na utukufu wako. Maamuzi yangu yamkini hayakwenda sawasawa na mapenzi yako. Baba nitakase, nirehemu, takasa miguu yangu imekimbilia uovu, imekuwa myepesi kukimbilia uovu. Yesu nitakase, isafishe. Mwaka 2026 nitembee na wewe, nianze na wewe na mwili mpya, viungo vipya, nitembee na wewe katika maisha yangu. Ninatamani kuishi na wewe, nianze na wewe na kuanza siku ya leo, nienende na wewe siku zote za maisha yangu, kuanzia siku ya leo, siku ya Alhamisi ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2026, nitembee na wewe siku zote 365. Baba, ninatamani uwe pamoja nami, usiniache. Nakataa roho za magonjwa, roho za mauti, mapepo, roho za kimaskini, majini, mizimu ya ukoo, kila laana iliyokuwa inanifuatilia mwaka 2025 ninakataa, ninaiacha. 2025, 2026 uwe ni mwaka wa ushindi, mwaka wa kuinuliwa, wa kwenda viwango vingine vya kiroho, vya kihuduma, vya kiuchumi, katika jina la Yesu Kristo. Nakataa roho za mauti ndani ya mwaka mpya. Ninakataa roho za magonjwa, roho fatilishi, magonjwa ya presha, magonjwa ya mlipuko, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya nyemelezi hayataninyemelea mimi na familia yangu, mimi na watoto wangu, mimi na uzao wangu. Ninaomba ulinzi, zungushia moto na damu yako juu ya watoto wangu, juu ya ndoa yangu, juu ya uchumi wangu, juu ya uzao wangu, juu ya familia yangu, juu ya mashamba yangu. Naachilia ulinzi wa damu yako katika jina la Yesu Kristo. Roho za mauti, kuzama pooza, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nifunike kwa mbawa zako siku zote za maisha yangu. Hata kitanda changu ninacholalia na kitakasa, naweka moto, makerubi na maserafi wasimame kuweka ulinzi. Nyumba yote naitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Naweka ngome ya malaika wako usiku na mchana. Hakuna uganga wala uchawi utakayegusa maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Tunaomba na kushukuru. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watazame watoto wako. Baba, tunasema asante kwa sababu umewabariki, umefungulia malango. Baba, weka ulinzi ndani yao, weka ulinzi juu ya ndoa zao, weka ulinzi juu ya familia zao, weka ulinzi juu ya watoto wao, weka ulinzi juu ya biashara zao, weka ulinzi e Bwana juu ya hatima zao, kila mmoja na maono yake.
Mwaka 2026 ni mwaka wa kutimiza ndoto zetu, mwaka wa watu ambao walikuwa na kiu na mahitaji ya ndoa, wanahitaji kuingia kwenye ndoa, kuolewa na kuoa, wanahitaji kubarikiwa kiuchumi, wanahitaji kujenga, wanahitaji kuwa na viwanja, wanahitaji Bwana kupandishwa vyeo, wanahitaji Yesu Kristo Bwana kupanda darasa, wengine kufaulu, wengine wanahitaji kuwa na nafasi kubwa, wengine wanahitaji kazi, kuajiriwa. Baba ukawaguse kila mmoja Bwana, ukamguse kwa ajili ya moyo wake. Ni mwaka kukutana na mahitaji yetu, ni mwaka kukutana na mahitaji yetu, kukutana na majibu yetu. Kila mmoja akutana na majibu yake. Mwaka 2026 uwe mwaka wa baraka, ukaweke ulinzi juu ya kila mmoja, baraka zako zikapatane nasi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuanze na wewe, tutembee na wewe na tumalize na wewe katika jina la Yesu Kristo, amen. Piga Yesu makofi mazuri, ongeza makofi kwa Yesu. Kama una udhaifu wowote unahitaji kuombewa, basi sogea hapa tukuguse, tukuguse, tukuwekee mikono, tukuwekee ulinzi na damu ya Yesu Kristo. Sogea hapa, sogea hapa. Unahitaji kuguswa, una udhaifu wote, sogea. Unasikia uchovu, unasikia vita, unatamani Bwana atembee na wewe, unatamani kuguswa, sogea, sogea wote tu, sogea, sogea. Nikutakie baraka za mwaka mpya na baraka. Napowekea mkono, nguvu ya Mungu inapita ndani yako na kuweka ulinzi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wabariki watoto hawa, wafunike katika mwaka 2026, wawekee ulinzi na amani. Neema yako iwafunike usiku na mchana, hakuna maadui watakaowagusa. Tunakataa kila hila za shetani, mapepo na majini na mizimu, rada za kichawi tunazifunga kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa juu ya mama huyu hatamgusa, namfunika kwa mawa zako Baba, ukamfunike na kumwatamia usiku na mchana, usimwache. Magonjwa ya mauti hatamgusa yeye na familia yake na watoto wake na uzao wake na ndoa yake na uchumi wake na huduma yake na karama yake na kipawa chake na nyumba yake. Nibariki, ifunike damu ya Yesu Kristo iwe juu yake katika maisha yake yote. Baba, mguse hata mama huyu na binti huyu, na mkabidhi mikononi mwako, na naye mwaka 2026 aanze na wewe, atembee na wewe. Na kataa roho za mauti, magonjwa, kuzimu, mapepo, majini makata, maimuna, subiani, majini maama, maruhani, sharifu, kila pepo ninalikemea ndani yake. Hakuna mapepo ndani yake, na roho fuatilizi ambazo zinamfuatilia ninakemea. Nye mapepo, nye majini, nye mizimu, roho za kichawi, kila madhabahu za giza ambazo bado zinamfuatilia binti huyu ninaziondoa na kuzing'oa kwa jina la Yesu Kristo. Naendelea kumtenga na roho za mauti kwa jina la Yesu. Pepo Maimuna, Subiani, kwa makata ambayo bado unamtesa, umekamata hatima yake na nyota yake, na nakufunja kwa jina la Yesu Kristo. Kila agano ndani yake na ling'oa kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mauti, mepanda magonjwa, mepanda mauti, roho za magonjwa, roho za magonjwa bado unamshikilia, naendelea kung'ang'ana naye, mmekamata nafsi yake. Kila maagano ya giza leo yanaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Tunamtenga na roho za mauti, tunamtenga na roho za mauti, tunamtenga na roho za mauti. Kila mapepo, roho za mauti, roho za mauti, roho za mauti, ondoka we jini Subiani, jini Makata, jini Marwani, jini Sharifu, jini Anzura, jini Tariki, jini Maimuna, jini Subiani. Haya, kila ishara ulioweka ndani yake, kila ishara inaondoka, kila ishara inaondoka, kila ishara. Haya, ondoka, ondoka na malango yenu ya kuzimu mliweka ndani yake, kila ishara.
Huyu binti alinipa ushuhuda, nilikaa naye siku ile ndio nikamhoji vizuri. Alishaenda wakampeleka kwa mganga huko, wakamlisha vitu, amemeza ilizi, wamemchanja machale, wamefanya nini, amekunywa dawa damu za nini, sijui za kuku, akapeleka sijui kuku kule, kuku sijui wangapi. Unajua ana maagano ya kila aina. Kwa hiyo anahitaji maombi ya ukombozi, anahitaji maombi ya muda mrefu ya kuendelea kumfungua kutoka kwenye vifungo. Mnyanyue vile vitambaa ndio vyote tulimalizia pale, tununua vingine kwa ajili ya wagonjwa. Sasa unakuta bado kuna vitu aliuguaga wakampeleka ndugu zake, aliuguaga wakampeleka ndugu zake, ndio wakampeleka kwa mganga. Huko yeye anasema alikuwa hapendi. Haya, we pepo wameshamfungia maagano machafu, roho za giza wamemlisha. Kamata huko tumboni, kamata huko tumboni. Unajua familia zetu hizi ambazo haziko Tumeshamaliza. Barikiwa sana.